Miongoni mwa njia ambazo zafaa zitumike kuzuia hili jambo kuendelea kwa sura ambayo kwamba yaendelea ni kuwazungumzia kama alivyozungumza ndugu yetu Alamin, ni kuwazungumzia kila waliyul amr.
Naam. Naam. Naam.
Waliyul amr twamkusudia baba ambaye ana mabinti zake, twamkusudia mama ambaye ana watoto wake, twamkusudia mume ambaye ana mkewe.
Naam.
Tuzungumze na hawa ni vipi kuwaruhusu wake zao na watoto wao kwenda katika jambo kama hili, wajitia wao katika madhambi na wajitia wao katika mambo ya haramu.
Naam.
Angalia ndugu yangu Bwana Yusuf,
Naam.
hija yafaa. Hija ni wajibu kama una uwezo, lakini mwanamke ameambiwa hata kama ana uwezo wa kwenda hija ni moja kati ya mambo mawili, imma aende hija na maharimu yake au aende hija maarufqatin maamuna, aende na msafara ambao umeaminika.
Tayib. Naam.
Na ni wajibu hija. Sisi hatuzungumzii sunna tarawehe, tuzungumzia hija ambayo ni faradhi. Mwenyezi Mungu asema mwisho katika zile aya za hija, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, ishara ya kwamba mtu ambaye hakwenda kuhiji na uwezo wa kwenda kuhiji nao aweza akawa kafiri.
Naam.
Lakini hija hiyo hiyo kwa mwanamke imewekwa ya kwamba ni lazima kama yuwaenda, ima aende na maharimu yake, aende na ndugu yake, aende na babake, aende na mumewe, aende na yoyote katika familia yake. Kama yuenda peke yake mwanamke hija, basi iwe ni maarufqatin maamuna. Kama hii misafara ambayo iko kwa siku hizi, mwanamke twajua yuenda hija yuko chini ya agent fulani, hii kisheria itakuwa yafaa.
Naam. Tayib. Nimekubali.
Basi namna hiyo hiyo nenda kwenye swala za faradhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwakatezeni wanawake kwenda katika misikiti ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli ala alaihi wa alihi. Naam.
Lakini mwisho hadithi ya Mtume alisema nini? Wa buyutuhunna khairul lahunna, lakini mwanamke kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kwenda wapi?
Naam.
Msikitini.
Tayib.
Wanazuoni wote wa zamani na wa sasa wamekubaliana kuwa mwanamke kwenda msikitini kuswali tarawehe, ikiwa yuenda tu kuswali tarawehe kwa ajili ya tarawehe tu, ni bora swali nyumbani.
Naam.
Ikiwa yuenda kuswali tarawehe kwa sababu kuna kitu cha ziada katika hiyo tarawehe, yuenda kuswali pengine kuna mawaidha, yuenda kuswali pengine kuna jambo la kheri jingine, basi wamesema aweza kuruhusiwa kwenda msikitini.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hiyo kwenda msikitini, mwanamke hafai kwenda msikitini ikiwa amejitia manukato, amejipaka uturi. Mwanamke na wanaokuja kwenye slashes, huwezi ukaniambia hakuna anayetoka nyumbani na kujipiga perfume.
Naam.
Wale wote wanaokuja, kila mmoja ukimkaribia utashangaa. Mwanamke hafai kwenda msikitini ikiwa amejipamba.
Naam. Naam.
Mwanamke hafai kwenda msikitini ikiwa kutakuwa na ikhtilat, ikiwa kutakuwa na mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake, mwanamke ni lazima azuiliwe kwenda msikitini.
Naam.
Swali, nani atakayemzuia? Ni mimi nimzuilie binti yangu kama mzazi?
Naam.
Ni mama amzuilie binti yake kama mama? Ni mume amzuilie mkewe kama mume?
Naam. Tayib.
Masala ya udayuth, masala ya udayuth
Aha.
ni hakika, ni kweli. Dayuthi Bwana Yusuf ni mtu ambaye hana wivu na watu wake wa nyumbani. Yani mimi namuona mke wangu yapewa mkono, wacha mambo akubacha kwenda slash anketi. Mimi namuona mke wangu apewa mkono na mwanamume mwingine, na mimi roho yangu bardan wa salaman. Hiyo ni sehemu katika udayuth.
Naam.
Je, kumwacha binti aende mahali kama pale yuwazunguka achanganyika na watu yote taban itakuwa ni mambo ambayo kwamba ni haramu.
Na mashekhe waliyazungumza wakati wa nyuma, watu badala ya kuangalia haki wanaozungumza mashekhe, watu wakageuka ikawa wawashambulia.
Naam.
Utamsikia mtu asema nyinyi mna mangapi? Sawa, ninayo hayo mangapi, ndio sifai kulisema hili. Kwani sheria ilisema kwamba kama nina yangu ambayo nayafanya makosa, kosa lingine sifai kulizungumza.
Tayeb.
Sheria mimi nafaa nikiona munkar niukataze, nikikuona nafanya munkar nikukataze, na wewe kama mimi nafanya munkar unikataze.
Naam. Tayeb.
Wala wewe ukinikataza huyu walipiza kisasi kwa sababu jana mimi nilifanya nini? Nilikukataza.
Naam.
Kitu kikubwa ni wazazi, ni auliyaul umur, wao ndio waweze kulidhibiti jambo kama hili, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni haramu.
Naam.
Wallahu a'lam.